Heri ya Kristo kufufuka.
Umegeuza.
Heri ya Kristo kufufuka. Na mdau wangu mmoja waga ndo naongea naye, naambia ushageuza story. Yaani anakupigia hata kukumind. Unamsikiliza, unampeleka, unamrudisha, anajigundua yeye ndio
Anaona basi heri kwetu sote.
Ndo nina kipaji hapo. Kakujeuza gia juu kwa juu.
Okay.
I say heri ya Pasaka I say.
Nashukuru sana, heri na ya Pasaka kwako pia.
Asante, asante.
Yeah.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje au ikoje? Si ndio leo?
Ilikuwaje? Yaani tuanzie kule tulipotoka mama.
Aha.
Umesahau? Kuanzia Ijumaa kusulubiwa, kuja kuchill siku moja hiyo na mpaka kuamka leo.
Kuchill. Okay. Nimejapata kuambia kitu kwani tulichill, Yesu akuchill.
No, sisi huku duniani tumechill wakati anapambana kule.
Sisi huku. Aha.
Kwa kifo chake sisi tumepona.
Yeah, it was good. It was good. Alafu ni moment ambayo inanipa kuwaza upendo wa Kristo zaidi. Yes, kuwaza namna ambavyo alikuja duniani, namna ambavyo akavaa mwili, akaamua kujitoa kwa ajili yetu, akapigwa, akateseka and everything kwa ajili tu ya kunikomboa mimi na wewe. So ilinipa kumtafakari Kristo kwa namna tofauti. Lakini jana nikiwa napitia mitandao ya kijamii nikakutana na clip moja ya Mzee Shayo. Umeiona?
Siona ila naona Chomoza waliipost.
Jamani nilicheka mno. Nilicheka. Mzee Shayo anasema Yuda alipomuuza Yesu vile vipande 10 na vipande 30, bila shaka alikuwa na madeni na marejesho. Anatakiwa kurejesha. Alafu kama namna fulani akawa hajapata hela. Alafu akaambiwa kuna ule mchongo sasa kwamba Yesu anatakiwa pale kutolewa. Kwa hiyo akamtoa mwamba. Alafu hiyo hiyo. Alafu akaruhusu kwamba akawaambia, bwana naomba mkifika msimpige kwa sababu ni mshikaji wangu na nini. Bila shaka aliwaambia hivyo. Alafu alipofika pale akashangaa wana
Wana wanambutua.
anasema itakuwa alichukua simu akawauliza, vipi mbona mnampiga, mimi nilishawaambia. Wakaambia, Yuda wewe tulia, wewe ulishakula hela bwana. Kwa hiyo alivyoona mwana anazibuliwa pale nini, wanamtesa nini, wanataka kwenda kumuua, akaona sasa hapa nitafanyaje? Acha tu na mimi nijimalize, bila kujua kwamba mshikaji yeye atafufuka zake.
Ikawa hasara mara mbili.
Lakini bila shaka na alikuwa bila shaka anawaza kwamba kina Petro atamuonaje, yani jamani wewe mwamba wewe, ndio umesababisha mshikaji amekufa bwana.
Yeah, snitch nini?
Hivyo kwa hiyo nakaamua. So nilifurahia pia sana, ikanipa pia kuwaza kwa namna tofauti.
Okay. Labda vipi umeikagua iko vizuri kwenda hewani?
Yeah, okay. Yeah. Kabisa.
Okay.
Unajua nimefikiria vitu vingine, unajua lazima ujifikirishe. Unajua siku kama ya Pasaka unaweza ukajikuta unamlaumu sana Yuda, unamsema vibaya, mnamsakama Yuda amemsaliti, lakini Yuda usijua bana, Yuda alikuwa anapitia nini. Usikuta labda alikuwa na marejesho, alikuwa labda na madeni, walikuwa wanakuja majembe wale walikuwa wanakuja kuuza nyumba, yani alikuwa na stress, ajua atafanyaje. Kwa sababu ukijaribu kufuatilia kwenye wale wanafunzi wa Yesu, hakuna mahali walikuwa wanasema walikuwa wanalipwa. Kuna labda Yuda akafikiria akaona labda ili kujilipa, sababu walikuwa wanalipana kwa miujiza. Kuna ili kujilipa labda amuuze Masihi. Na unaweza kukuta labda kwenye makubaliano ya kwenda kumuuza Masihi, aliwaambia kabisa Wayahudi kwamba jamani, mimi nawauzia huyu mtu vipande 30, lakini msimuue. Kwa labda Wayahudi wakamwambia si hatutamuua, si tutamgusa tu, tutampiga ile kidogo, ngumi mbili tatu, mitama minne na nini, hata vimba yani na nini. Lakini ile kufunga macho kufungua, Yuda akashachukua ile, akaangalia Wayahudi ni wanamtandika barabara, wanamchana chana. Yuda anapiga simu anamwambia, mbona tulikubaliana jamani, msimpige hivyo. Akamwambia tulia Yuda, umeshachukua hela, kula nyama, nyamaza. Ye Yuda alikuwa na frustration. Maana anamwangalia ni mwanae kabisa, wamezunguka naye kwenye miujiza Yerusalemu, Galilaya, wamevuka naye osheni nini, wameenda kwenye makutano, anamjua kabisa, amemfanyia unyambisi na hana kosa lolote ule mtoto wa Bikira Maria, kamuuza. Ile frustration yani, akaona kabisa wanamtundika msalabani. Wewe nafikiri hata wewe ungekuwa ungejinyonga.
Lazima ujimalize. Unakuta labda pale Yesu alipokuwa anapelekwa Golgotha, labda Yuda alikuwa amebakiwa labda vipande 8 kati ya vile 30, vipande 8. We hela inaisha, ule msaliti anakufa. Vipande 8. We hela inaisha, ule msaliti anakufa. Yaani unajua unaishije, unabakije? Anawaambia nini kina Petro? Anawaambia nini kina Bartolomayo? Akina Tomaso? Lazima ujimalizie. Ishe, afe na mimi nife, lakini yeye hakujua mwenzake alifufuka baadaye. Ila Yuda jamani.
Oh, I like his thinking.
Yeah.
Yeah, unajua tunakaa mnaongea tu. No, but ukifikiria hii ngoma inawezekana ilikuwa hivi.
Ila pia mwamba bila shaka alijua kwamba mshikaji huwa anafanya miujiza. Kwa hiyo kuwachomoka wale ilikuwa ni kitu kirahisi sana. Yaani kwa miujiza ambayo Yesu alikuwa amepiga.
Yaani ninavyomjua huyu mwamba. Yeye labda nimekula na hawamchukui.
Hawezi mpiga. Hawamchukui. Yaani alijua unaweza ukafika pale jamaa akawapiga upofu. Au akafika pale akapotea. Unakumbuka kwenye ile accident moja walitaka kumpiga mawe. Yesu akapita katikati yao akaenda zake.
Akatembea hapa akaonekana huyo mitaa mingine kule anaamsha.
Bila shaka Yuda naye akajua bana hawezi mfanya chochote.
Hawezi kufanya chochote. Yeah, sure.
Yeah, so imenipa pia kutafakari sana.
Yeah, sure. Yani I'm telling you guys, yani huyu jamaa possibly yupo sahihi.
Yeah.
I'm telling you.
Yeah.
Ile scenario ya mtiti mtiti ule alijua huyu mwamba alimwaminia Yesu huyu. Huyu atawatoka tu.
Yeah.
Sasa mwenzake ndo akaona da mpaka wamemuua.
Kumbe alikuwa
Mpaka giza, mpaka pazia la hekalu limepasuka. Hapa nimefelisha mchongo.
Anakwambia hapo atakuwa amebaki na vipande 8, 22 ashalipa madeni.
If what if tukaja labda kuja ya kuingia heaven ukakuta labda mwamba Yuda labda ndo kati ya watu wenye imani kubwa.
Yuda possibly mbinguni atakuwepo kwa sababu Yesu alipokufa alienda akachukua funguo za mamlaka.
Possibly. Possibly.
Nimesema possibly hata mimi.
Okay, labda.
Yuda alikuwa ameshafariki.
Yawezekana.
Kwa hiyo bila shaka alipofika kule, moja kati ya watu ambao walifufuka na walikuwa wanamwamini sana Kristo ni Yuda.
Unajua ukijaribu kuitafakari inawezekana imani genuinely. Labda Yuda aliamini kwamba Yesu angeweza kufanya kitu kikubwa kwa uwezo wake. Kwa hiyo kwa ile imani yake akaamua kutake advantage. Yaani akaanza kuuza muujiza wa Yesu kabla hajafanya.
Yani mimi naamua kwamba Huruma najua hawezi mfanya kitu. Yaani hawezi mfanya kitu. Yaani kwamba mimi ninavyomfahamu Huruma, anawatoka pale fresh tu kabisa.
Ninavyomfahamu yule.
Alafu ghafla najikuta nimechukua mzigo, Huruma kakamatika.
Alafu mpaka amekufa. Kumbe sasa muujiza cell ya Yuda kwenye vile vipande, cell inakuja kwenye muujiza ule wa mwisho wa kufufuka.
Yes. Lakini sasa mwamba kwa sababu hakujua atafufuka mshikaji, basi akajimaliza.
No, baada ya kuona yani tumaini limeisha yani.
Angekuwa anajua, bila shaka angejua. Nawaza pia bila shaka angejua kama mwamba angefufuka. Bila shaka angeendelea kubaki. Anajua akija nitamwambia, Bwana wewe unanijua vema.
Mimi kwa kweli kwa mfano I really wish watu waweze kushiriki. Natamani watu waweze kushiriki waseme nasi. Umeona bana eh? Kwa kweli naenda kupost kitu sasa hivi hapa watu wa Mungu.
Okay.
Hivi hii mantiki tulizungumza hapa na kuitafakari na Mzee Shayo, wewe unaionaje? Unaona inawezekana ilikuwa sahihi kweli au vipi? Natamani kupata mawazo ya msikilizaji.
Kuwa sahihi kwangu inawezekana hakuwa sahihi, lakini Mzee Shayo, yes.
Mzee Shayo kwa yani hiyo perception.
Mzee Shayo anaweza kuwa sahihi.
Yani possibly inawezekana scenario ya pale yani iliyotokea. Sema sasa vitabu vikichukua vikinukuu ndo vinachukua hivyo kwamba alimsaliti, lakini mantiki behind kusaliti inawezekana ikawa hata moja ya issue.
Moja issue inaweza ikawa ya Mzee Shayo kwamba alikuwa ni madeni na nini, kwa hiyo mwamba alikuwa amekamatika. Lakini pili, mimi na uhakika alikuwa anaamini kwamba hawezi mdaka Mwokozi. Yaani hawezi. Yaani kwamba mwamba kama alikuwa anapita katikati yao anaenda zake.
Mmenifikirisha. I like it.
Mwamba kama alikuwa anashukuru tu hivi mikate inashuka na masamaki. Mwamba leo ashindwe kuondoka, majamaa watakumpiga.
I say. Yawezekana, yawezekana.
Yeah. Alijua asingemweza.
Unajua mambo bwana, kweli mambo ya Mungu ni hayachunguziki. Mnaweza mkakaa hapa dunia nzima mnamuona Yuda snitch, mnamuona Yuda snitch. Maybe Yuda is the most, ndio mtu alimwaminia kabisa Yesu.
Sana.
Kabisa katika huyu mwamba hawamgusi. Kwa mambo aliyotenda hawamgusi.
Yeah.
Possibly akahesabiwa hata haki kwa kuwa na imani hiyo. Sema tu alishindwa kushuhudia hatua ya mwisho ya Kristo kufufuka.
Yeah.
Bila shaka alishuhudia. Sasa kama sasa alijiua, kwa hiyo alikufa kabla ya ufufuko wa Yesu.
Si alienda kujiua?
Na Yesu si alienda kule Biblia inasemaje?
Sawa, lakini katika hali ya mwili hakushuhudia.
Yeah, yes, yes.
Sema na hiyo katika hali ya majuto kwamba niliaminia, yani alianza kuuza muujiza wa Yesu kabla muujiza hujatokea.
Lakini pia alichokifanya Yuda ndicho kilichokuwa kinatakiwa kwenye maandiko ili kuleta ukombozi. Yeah, so hamna namna ambayo tunaweza tuka.
Yeah, sure.
Yeah, so that was my Pasaka.
Yeah. Ah, that was your Pasaka. That was nice one. I like it.
Yeah.
Okay. Yes, mi Pasaka yangu bwana, Ijumaa of course baada ya kufanya XXL hapa tufanye kipindi.
By the way, ilikuwa pia birthday yangu, okay.
Yeah. Oh, yeah. Ah, it was your birthday. Bye.
Yeah, I'm so happy.
Yeah, sure. Jamani, siku ya Ijumaa, siku ya Pasaka ilikuwa ni birthday ya Favi, yes, mtangazaji mwenzetu, mtangazaji wa kike wa kwanza wa Gospel Tracks toka Clouds Media Group ianzishwe.
Oh, yes.
Umeona bana?
Yeah.
Yeah, we're so proud of you, Favi.
Thank you.
And you know we love you. Do you know that?
Yes, I do. I do. Yeah, I know.
Definitely, for sure. Yeah.
Yeah, that I know.
Yeah, tunakupenda Favi.
Yeah, that I know. Thank you.
Sisi kama timu yako, kuanzia Pastor Harris Kapiga, shuka.
Yes. Na pia nilipokea salamu zake za birthday. Yes, Pastor Harris aliniwish Instagram kupitia page ya Clouds FM, akaja akaniwish kwenye group. Yes, so yeah.
Nimetafuta page, sio yako kupost.
Walinipost Clouds FM, yes.
Post.
Kulikuwa kuna birthday mbili, ya kwangu na ya Dr.
Clouds FM.
Grace ambaye ni naibu waziri naibu katibu mkuu wa Wizara ya Afya.
Yeah.
Yes, kwa hiyo wakampeleka naibu katibu mkuu Wizara ya Afya kwenye page ya Clouds TV na mimi wakanipeleka page ya Clouds FM.
Oh. Oh, basi nahangaika nasema jamani, mkuu wa dijitali msaidizi hajapelekwa hewani kweli.
Yeah.
Nahangaika naitafuta, I wanted to post that picture.
Nilipelekwa. Shukrani kwa dad wa Kota.
Ndio kana ni post ile ambayo ina sasa baadaye nikaona nishakwama mambo mengi.
Yeah. Okay. Yeah.
Basi tu nikachukua picha moja ambayo umeng'aa kwenye maeneo muhimu kwenye hafla za mojawapo za Clouds Media.
Thank you. Yeah. Kabisa kabisa.
Nikakupost. Hongera sana. We're so proud of you and we love your voice.
Thank you. Yeah, thank you.
Kwa sababu ya show hii bwana tulikuwa tunaongoza watoto wa kiume tu wengi.
Yeah.
Show ngumu nini, mambo magumu. Sasa dada kaa hapo bwana tukusikia asubuhi ya leo uweze kutoa mitazamo ya mamalkia wa nguvu wengine.
Thank you.
Na ikawa jambo jema sana.
Yeah. Na leo ukinipa nafasi ya kuchagua wimbo nitachagua CVC Elohim.
Sasa mimi yeah.
So I hope you utanipatia, utanibariki. By the way, nimeusikiliza leo asubuhi pia.
Kwa nini?
Ni wimbo wa shukrani.
Yeah.
Yeah, so kwa yale yote ambayo ametenda, mengi alionivusha kwa kila kitu. Yani huo wimbo unazungumza mimi. Yes, mimi kile ambacho natamani kukizungumza basi kimezungumzwa kwenye wimbo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Moyo wa Shukrani.
Kabisa.
Yaani Moyo wa Shukrani sasa ndio jina la album ya CVC, yeah.
Okay. Yeah, CVC. Okay.
Chang'ombe Vijana Kwaya zamani, siku hizi inaitwa AIC Chang'ombe Kwaya.
Yes.
Yes, Moyo wa Shukrani inapatikana kwenye digital platform zote.
Yeah.
Ya, chukua tu simu yako ingia.
Japo nimeona wameweka YouTube, I think ni nyimbo kama 4.
Ya, imewekewa 4 tu, lakini sasa ukiingia iTunes, siku hizi watu wana iPhone jamani, lipia tu ka $1 sijui ngapi kwa mwezi.
4, okay. Yeah, okay.
Umeona bwana, unasikiza muziki yote hii dunia unayotaka ambayo iko Apple.
Usikilize. Yes.
Kwa hiyo ni nzuri. Album inaitwa Moyo wa Shukrani, AIC Chang'ombe Kwaya au CVC. Unaweza kupata albamu yao pale. Nimefurahi nyimbo nyingi ambazo zilikuwa hazijatoka niliziona wakiziperform live nikazipenda, kama ile wimbo wa Tumetumwa na Mungu.
Yeah.
Bwana.
Na ile ndo hawajatuwekea YouTube.
Hawezi kuwekea YouTube ile. Bwana, kuna dude la CVC linaitwa Tumetumwa na Mungu.
Yeah. Tuko na Mungu.
Usiombe lipigwe hilo. Utanyanyuka tu, utacheza.
Yeah.
So get some time wewe uweze kuingia humo ujipatie hiyo album. Kwa hiyo nitakuchezea wimbo bwana.
Okay.
Yes.
Sawa, wewe ilikuwaje?
Mimi bwana baada ya kutoka hapa siku ile ya nani?
Ijumaa.
Nimefanya XXL ya siku ya Ijumaa. Of course siku hiyo nilienda Leaders Club ya kwenda ku Pastor Tony alikuwa ana jambo pale, kwenda kuangalia mambo yanaendaje na kufanikisha vitu.
Yeah. Nililifuatilia, lilikuwa kubwa.
Yeah, dude ilikuwa kubwa. Congratulations to man of God.
Yeah.
Pastor Tony, yani kiukweli huwezi kuignore kitu ambacho kinafanyika pale.
Na it was good, it was wonderful. Overnight moja ya ajabu sana kali.
Yeah.
Nikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Erika. Erika nilikutana naye baada ya mida fulani hivi saa 7 usiku hivi, nikaamua kwenda kupata chai. Kufika pale kwenye meza ya chai pale, huku na huku naagiza agiza chapati chapati na chai pale pembeni. Pale pale uwanjani. Yaani ibada inaendelea, watu wanatoaga fursa mbalimbali kuweza kuuza chai na nini.
Yeah. Watu wanauza chai.
Yani nikaagiza chapati. Sasa nimeagiza chapati pale, akaja dada mmoja confidence nyingi sana, akasema nataka chapati. Nikamgusa nikamwambia dada, dada samahani. Ndio tukio la imani au ni nini? Mbona kama umekuja na confidence nyingi sana unataka kuchukua chapati, umeona? So akaniangalia akacheka sana. Akasema unajua watoto wa PT, unajua tulivyo. Tuna confidence mwanangu. Kiasi kwamba chapati, nikamwambia basi, nikawa nimecheka sana, basi naye akawa amecheka. So from there tukawa tumetoka, basi nikachukua naye akachukua, alafu akanunulia, akaambia chukua, akanunulia miso, alafu akaambia twende, tukawa tunaendelea kuongea. Wakati tunaendelea kuongea nikajikuta nimepata rafiki pale ambaye ni rafiki mzuri, ambaye tukakaa naye tu pale wakati pitia na preach kule, dada akatumia kama dakika 5 hivi kunifahamu na mimi nikamfahamu. Da. Amejawa neno la Mungu, ana roho ya maombi. Na ni pale pale pitia anaongoza maombi kule.
Wow.
Mwanangu tukaanza kuomba na ule sister. Nikafurahi sana. Sister naye life story yake kwa namna fulani ikawa imenijenga.
Okay.
Ya, unajua kwa tunazungumza tukawa tunasema unajua vijana wanapitia changamoto nyingi sana.
That's true.
Na struggle ya kwanza ya kijana wa kisasa ni finance.
Yes.
Yaani jinsi ya kujipata, yani hiyo kujipata. Unajua maisha hayana mchezo. Yako straight na ni ukweli tupu. Yaani hamna uongo kwenye maisha. Kwa hiyo vijana wengi wanapitia changamoto sana ya kujipata, yani kifedha, kujitafuta na nini na nini.
Yes.
Kwa hiyo changanya na hiyo stress, changanya na stress ya mahusiano, sawa, maisha, umeona? Bahati mbaya anakuja na majukumu huku na huku, tayari ushapata labda ndoa au mtoto, umeona? Tayari utegemezi unakuja, vitu vingi vinakuja at once, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo usipokuwa na Mungu utajikuta una shetani. Usipokuwa na wote wawili basi shetani atakuwa amekuchukua na kukutumia, amekuingiza kwenye mastarehe, mavitu mabaya mabaya mengi ambayo yanazidi kukudrain.
Yeah.
Sasa kwa tuna discuss nguvu unaipata wapi? Nguvu unaipata kwa Yesu. Otherwise usipoipata kwa Yesu basi utakuwa ni kijana fulani loser loser. Yaani utakuwa ni kijana ambaye hujajitambua. Kijana anayejitambua it's either anampenda Yesu sana au kuna namna fulani hivi amechezesha mipango upande mwingine. Unajua kuna watu wanaojitambua ambao wameenda kwa shetani, eh?
Yes, true.
Yes, you know, washangaa vijana wadogo wachawi nini, wanasema nini? Wanatumia neno gani? Ni washirikina. Umeona? Kijana jitambua, yani kama una Yesu sometime unaweza kujikuta umeingia kwenye hadi mambo ya kishirikina. So tumaini liko wapi?
Yeah.
Tukarudi sasa, tumaini liko wapi? Tumaini ni Yesu. We have to pray. Otherwise my friend, pressure ya maisha ni kubwa. Pressure ya maisha ni kubwa. Mpaka uje kujipata ni umekaa fresh.
Yeah.
Lazima uhakikishe uko vizuri kimaisha na kiroho, I mean. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeongea, tukajikuta tunaomba pamoja na nini. Nikawa nimefurahi sana, nimeweza kupata rafiki wa kiimani.
Yeah.
Baada ameolewa na watoto wawili. Umeona, akanipa story yake, akaniambia Huruma, mimi nimeingia kwenye ndoa, I was so excited na nini huku na huku. Mtoto wa kwanza mwanangu akaja na changamoto, first born. Imagine umeingia kwenye marriage fresh, una excitement ya maisha, unakutana na mtoto ambaye inabidi yani autism, ana shida ya autism.
Oh. Oh.
Umeona, inabidi yani uache kazi zako zote, yani uache kazi, umeona. Kwa hiyo kama unajaribu kuangalia maisha, hata kama unaona maisha yako sasa hivi ni mazuri, si unaenda kuoa na nini, you have to pray so much, pray so much, kwa sababu life comes with a lot of uncertainties.
Yeah.
Yani maisha yanakuja na vitu vingi sana ambavyo vinaweza kushangaa, ni umekaa kaa tu umezubazuba, limekupata jambo ambalo bila kuwa na backbone, usipokuwa na mwamba wa kukusaidia wewe kuweza kustahimili na kuyahimili maisha na kuyahandle, unaweza kujikuta umeingia kwenye bonge moja ya depression, imekuondoa kwenye mambo ya yani hujielewi.
Lakini kitu kimoja Huruma ambacho ninakifahamu na hichi nimekiona kwa watu wengi ni kwamba pia Kuna namna ambavyo Mungu akikutaka anatafuta namna yoyote ya kukupata. So watu wengi huwa tunajifanya kwenye haya maisha kwamba sisi ujanja ujanja mwingi. Yaani unajua kabisa kwamba unatakiwa uwe kanisani, uende kanisani, unatakiwa, yaani unapiga chenga nyingi kwa sababu unaona. Lakini kuna a point ambayo unafika, Mungu akiamua kukushika, bro, atakushika kupitia chochote. Unaweza ukashangaa unaingia kwenye ndoa, unaona kwamba sasa mimi mambo yangu yani yako super, sijui nini, nitaendelea na vitu vyangu, nitakuwa hivi na hivi. Ghafla anakuletea huyo mume ambaye utakaa kanisani ulie na Mungu. Yaani utaingia magotini, yaani hutaki kuingia magotini lakini atakufanya uingie magotini. Au ghafla anakuja mtoto ambaye kijana ulikuwa una uwezo wa kurudi nyumbani saa 8 usiku, lakini nafika mahali you can't. Kwa sababu unajua by that time mtoto anakuhitaji, mke anakuhitaji kwa sababu ya hali ya mtoto.
Yeah.
Yaani kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu huwa anatutafutaga tu. Kwa hiyo yani tunaweza tukazunguka tukakimbia kimbia hapa na pale tukafanya hivi na hivi hivi na hivi, lakini Mungu akikutafuta na akakutafuta kukurudisha kwenye mstari, aise, kati ya kitu huwa anakitumia sana ni hivyo. Familia.
Mazingira yako.
Yaani mazingira fulani tu hivi. Yaani yale ambayo unaweza kuona kwamba sasa nimejipata, nimefika, yani sasa nina relax, yani sasa mambo yangu, yani sasa hapa nina chenga nyingi sana, umeshazipiga hapo chini. Mungu anatumiaga kitu kidogo sana kutafuta afu anakurudisha. Na unakaa fresh. Yaani unaomba, unamwombea dogo kwamba Mungu dogo dogo akae sawa.
Yani
Mungu, mke wangu, yani Mungu anakurudisha na anakunyenyekeza vibaya mno. Au ghafla kazi tu nini nini inatokea kazini uelewi.
yani
Yaani ghafla uelewi.
uelewi.
Cheo kilikuwa hapa ghafla umeporomoka. Titi, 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 titi. Kazi ipo lakini hapo ulipopelekwa unaona oh, ulikuwa unasimamia wenzako, sasa ni wewe unasimamiwa. Mshahara ulikuwa level fulani, sasa umeshuka umekaa level fulani. Kumbe ni Mungu anakutafuta kwenye namna fulani. Ila ukirudi tu ukikaa kwenye mstari vizuri, basi mambo yanaenda sawa. Lakini ukiendelea kufanya tu kishingo chako kuwa kigumu, bro, utasota.
Yaani Yesu afe, asulubiwe. Yaani unajua wanangu, sikilize, wewe unayesikiliza. Yaani katika ile struggle ambayo Yesu alipitia, aise na wewe una kitu cha kufanya rafiki yangu.
Yeah. Yeah, sure.
Serious I'm telling you.
Yeah.
Asulubiwe, asalitiwe, wakina Yuda wajinyonge kule. Afu uje kupata ni, afu uanze kujisahau. Haiwezekani, hapana.
Ah, sure.
Lazima uishi maisha matakatifu na ya uhusiano mzuri na Yesu.
Yeah.
I'm telling you, kila kitu kina gharama rafiki yangu.
Kabisa, kabisa.
Yesu hawezi kufa, yaani afe tu. Afu wewe uje kuishi ile.
Yeah.
No, you should sacrifice yourself. You have, lazima umpe na wewe maisha yako.
Mhm.
Yaani sasa wewe katika ulimwengu, nani Paulo alikuwa anasema mfe katika namna ya dunia hii, katika namna ya tabia na nini na nini.
Mm.
Submit tabia yako kwake, afu yeye atakushika. Akikushika ndio utaenjoy mema ya nchi sasa.
Yes.
Ukitaka kuenjoy mema ya nchi lazima iwe hivyo. Kwa hiyo yani ndio hivyo. Baada ya hapo of course Jumamosi jana nikaingia kwenye EP Easter Production pale VCT, drama kubwa inaweza kufanyika, na nilipost kwenye page yangu.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Hongereni.
Asante.
Hongereni sana.
Nakukaribisha Jumatatu usikose tafadhali.
Thank you. Saa ngapi mpaka saa ngapi Jumatatu?
Saa 9 session ya kwanza inaenda hadi saa 11:30.
Mhm. Mhm.
Saa 12 kamili inaanza session nyingine inaenda hadi saa 1:30 usiku.
Okay.
Very good one, big good drama ya Easter. Ni zile drama za on stage.
Yeah, okay.
Teknolojia imetumika sana.
Nilikuwa ninatamani sana okay, sijui, lakini kupata watu ambao wanafanya maandalizi ya kile kitu. Tulikuwa juzi tumekaa na mume wangu, by the way, tulikuwa tunaangalia baadhi ya clips na nini, tukasema I think kuna investment kubwa sana imewekwa kwenye kile kitu.
Kabisa.
And I wish ni, yes, yani hiyo investment, siongelei investment ya muda, naongelea investment ya fedha.
Mpaka fedha. Sana.
Kwa sababu ukiangalia tulikuwa tunaangalia recap ya mwaka jana. Watu wameenda mpaka sehemu ya kubatiza, mpaka kusulubiwa Yesu, mpaka yani everything imeonyeshwa. Mume wangu akasema, jamani, madirector hawa wa movie wasifikiri ni huko tu kuna movie kali, kuna hizi huko ambazo zinachezwa live on stage na watu wamewekeza kweli kweli. Ukiangalia uwekezaji huu ni mkubwa na ni wa siku moja tu, yani just one day, masaa machache watu wanawekeza this much. So nilikuwa natamani sana kufahamu uwekezaji uliotumika pale.
Uwekezaji uliotumika ni mwingi. Kwa mimi ni technical director wa ile nani play ambayo inafanyika pale.
Yeah.
Mwanangu, tumeagiza taa maalum kutoka China. Sawa. Zimesafirishwa kwa ndege. Mwanangu, kusafirisha, yani mizigo mikubwa waga tunaisafirisha kwa meli.
Meli, yes.
Mwanangu, kutokana na uchache wa siku, mzigo wa makilo na makilo umesafirishwa na Air Tanzania kuja Bongo.
Umekuja kwa
Imagine tumelipa how many dollars?
Wow.
Umeona? Kuhakikisha dude la wai. Na bado kuna vingine bado vimekwama. Umeona? Ambao tuliviagizaga mapema tukategemea vipi mambo si huko Ghuba ya Uajemi huko kuna mavita yanaendelea huko, vita ya Russia inasababisha meli zinachelewa kufika.
Okay.
Umeona?
Okay.
A lot of issues are going on. Imenifanya mpaka kujua mambo mengine ambayo kwanza siyajuagi. Kwa nini meli zinachelewa? Ndio hivyo sasa, umeona? Ikabidi baadhi ya vitu basi tuagize vingine vije kwa ndege.
Samahani, kuna faida yoyote ambayo huwa inapatikana from that Easter production?
Kwa faida hapana, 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 hapana. We just did, yani ni ile ni injili tu.
Injili.
Investment inafanyika pale. Ile ni injili.
Mnatoaga hizi kwa ajili labda ya kuwa kama maybe watu kuja yani kwamba ninaweza kuichukua nikaenda nyumbani kwangu na familia yangu nikaangalia.
Watu hapana. Kwa sasa hivi tunazidocument. Tumeshafanya tatu, tunazidocument, bado hatujazitoa public. Tunaamini katika ubora wa maudhui na kumbukumbu. Sawa? Hivi vitu vitaendelea kuwa na thamani tu. Kwa hiyo tutakuja kuvitoa kwenye right platforms zitakapokuja kutokea. Sawa?
Okay.
Yes.
We are waiting for that right platform kwa sababu sio wote tunaweza kuhudhuria, but I wish wengine pia tuwe tunaweza kuona.
Yes. Usijali, tutaziweka. Yes. Kabisa. Kabisa, kuna platform za kibongo, kuna platform za kimataifa, kuna Netflix huko, of course.
Yeah.
Unajua kuna some shows ambazo zilifanyikaga ziwe kutoka, lakini zikiwekwa kwenye maeneo kama hayo zinafanya vizuri.
Yeah.
Of course nimeangalia hata iTunes kuna visual content zipo kule ambazo hizo hazipo popote.
Sana.
Umeona, lakini zikiwekwa kule zinaendelea kugenerate na kurudisha pale ili kuendeleza kwenye kizazi kinachofuata na kinachofuata. Kwa hiyo zitakuja kutoka zote.
Yeah.
Tumezidocument vizuri, zipo, hatujaweka hata YouTube kwa sababu it is very expensive to take it out. Lakini kitu ambacho kimetengenezwa afu watu wamekilipia, sio vizuri kaja kukiweka tena free. Umeona?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo tuna kidocument na kuweka vizuri. Wale watu ambao walikuwa wanatusemaga sio, oh, matamasha ya muziki wa Injili mnaweka viingilio. Mtu wa Mungu pale VIP ni shilingi 50,000. Sawa, hiyo ni Jerusalem ticket.
Yeah.
Kuna Gethsemane. Kuna Gethsemane ni shilingi 10,000 ambayo ndio kama regular, alafu kuna Jerusalem, kuna Golgotha. Golgotha ni shilingi 30,000. Kwa hiyo kuna 50,000, 30,000 na 10,000.
Okay. 30,000 na 10,000.
Yes, you have to pay. Wanasema starehe gharama. Nilimwona Shaffih Dauda aliandika hivyo, alikuwa anafanya alikuwa anasema, alikuwa anahuzunishwa na kitu ambacho kilitokea jana, of course kwenye mpira, watu kuingia bure, kuvunja mageti na nini.
Yes.
Sema why are we allowing this? Sema starehe gharama. Yaani kitu chochote ambacho kina thamani, kimewekewa thamani, sawa, lazima uweze kukilipia.
Na mtu mmoja aliwahi kusema kama watu tunaenda kwenye starehe kwa gharama, why not kwenda kwa Mungu kwa gharama pia?
Yes, like for real. Yes. Kabisa. Na mimi nimeenda South Africa kwenye ile men's conference. Sawa, unajua nimelipa dola ngapi?
Yes. Yeah.
Dola 90 ya kibongo.
Wow.
Yes, almost kama 220,000 hivi.
Ambayo ni sawa na
Alafu tumeattend saa 10 jioni mpaka saa 1:30 usiku. Sawa, siku ya kwanza. Siku ya pili tukaattend kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Nimelipa 200,000 kama na 20.
Wow.
You see that?
Hapo bado tickets za ndege kwenda kurudi, bado malazi, bado yani bado chochote kingine, chakula hatujazungumzia.
Yes. Yeah, yes.
Wow, that's good.
Yeah. So you can see. Kwa hiyo there's a lot of investment that happens to things like that. Ni kitu kizuri kimeandaliwa. Pata time yako uende.
Yeah.
Mwanangu, hata ukilipa 10, hata ukilipa ile ticket ya regular tu, unaona vizuri.
Yeah, sure.
Unashauriwa kuja na miwani ya 3D. Favi tumefika humu.
Okay.
Unashauriwa.
Upo humo.
Mimi nina miwani ya 3D.
Ah.
Unashauriwa kuvaa miwani ya 3D unapoingia pale kanisani kwenda kuangalia hilo dude.
Basi sawa.
Linatokea kesho saa 9. Kwa hiyo tunawaalika watu wa Mungu muweze kushiriki.
Yeah.
It was good.
Thank you so much.
Baada ya hapo jana chap nikaenda zangu kaangalia game ya Yanga. Yeah, nikafurahi nikarudi zangu home. Bwana nikalala nikasema ngoja niwahi bwana. Chap baada ya game chap nikarudi home bwana, nikasema ngoja nikatulie nikamtumikie Mungu siku ya Jumapili.
Yeah. Wow, that's good.
Yes, yes. Sasa kwa hisani yako tuna wageni siku ya leo.
Yes. Tunao wageni wawili, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amefanya nyimbo yake ambayo ni ya msimu huu kabisa.
Ndio.
Inaitwa Msalabani, anaitwa Shaska Makota.
Ndio.
Yes, ni mmoja kati ya waimbaji ambao tutakuwepo nao hapa na tuko naye tayari, lakini tutakuja kupiga naye story nyingi ambazo utapata kuzisikia kutoka kwake.
Ndio.
Anaitwa Shaska.
Ndio.
Wewe shika hivyo hivyo Shaska, atakuja kutuambia Shaska ni nini, kama ndio jina lake kweli au ni vipi, lakini utakuja kumsikia.
Sawa sawa.
Ya Pastor Dola yuko hapa. Basi na mimi nikamuuliza Pastor Dola, kwani wakati unamtafuta mama uliangalia nini?
Mpaka tunarudi hewani, mimi majibu sijayapata. Nikasema, Pastor anasema, askofu
Umemsikiza lakini Askofu Mtoka Mbali, Askofu Mtoka Mbali alichokisema
anasema dating system
ni mfumo wa kimagharibi ambao takwimu zinaonyesha dating system kibongo bongo imefeli.
Ni kweli.
Dating system ni nini? Pastor Dola uko hapa, ndugu yetu Douglas Kiungai.
Dating system ni mfumo ambao unaanza wa urafiki wa kimahusiano wa kimapenzi kabla ya uchumba, alafu ndoa.
Unaposema wewe unajua mimi ni mbongo halisi. Urafiki wa kimapenzi kabla ya uchumba maana yake ni nini?
Dating system. Yaani maana yake ni kwamba mna act kama wachumba most of the time. Most of the time, yes. Mko kwenye mahusiano ya kimapenzi lakini hamja consider labda kuwa wachumba, kuwa mke na mume.
Yeah.
Nafikiri hiyo ndio system jinsi ambavyo ipo hiyo ya dating.
Dating scene.
Yes.
Na hiyo ni system ya kimagharibi.
Exactly. Sisi hatujawahi kuwa na huo utamaduni.
Mimi ndo nasema mimi unajua mpaka leo mimi mtu ananiambia umedate watu ngapi? Yaani mimi sielewi kudate ndo nini? Yaani what is it? Kuwa na uhusiano na binti? Kuwa na uhusiano umekuwa nao.
Exactly. Yeah, mahusiano.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Okay.
Ndio hiyo.
Like okay, samahani. Doing the thing. Jamani watu wa Mungu, sasa ni asubuhi. Naomba ninaposema hivyo nielewe. Doing this thing with that lady, kufanya hiyo kitu na huyo binti ndio kudate. Hiyo kwenye dating au haipo?
Hiyo haipo kwenye dating, lakini si unajua dunia ilivyo.
Aha. Lazima kuna
Ni kwamba sasa hivi sasa kati ya kitu ambacho watu wanakikosea kwenye hiyo system ya dating, ambapo ndio wanafanya vitu ambavyo they are not supposed to do there.
Yeah, yeah.
Yani vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, yani wanairush the process.
Yeah, exactly. Kwa sababu swala la dating ni kama vile bwana namtoa Favi out, naenda namfahamu kwa kiasi, tutapiga story, kunakuwa na yes, 1 2 3 then
Yes. Tunapiga story, kufahamiana. Yes, unatakiwa kujua mtu anapenda nini, hapendi nini, tabia yake ni ipi.
System ya dating ambayo yeye ameita ni tamaduni ya kimagharibi imefeli. Hata wao wenyewe wazungu wameprove, watu wa magharibi wameprove kwamba system yao imefeli. Ndoa nyingi ambazo zimeanzishwa kwenye dating system, inaonekana kwenye process ya dating kulitokea makosa mengi ambayo yamekuja kupelekea matatizo makubwa kwenye nini? Kwenye ndoa zao, na ndoa nyingi kuweza kufeli.
Kwenye ndoa.
Amesema almost asilimia, nadhani kama sijasahau, kama 70% ya ndoa za namna hiyo zimepata changamoto.
Yeah.
So akawa amejaribu kusema mtazamo wa Kiafrika kuhusiana system ya Afrika ni uchumba, ni uchumba ambao unahusisha imani, sawa, dini, sawa, yaani utaratibu wa kikanisa wa kufanya mahusiano na binti au mwanaume kabla ya ndoa, lakini pia unahusisha wazazi.
Yes.
Imagine unampata mtu unaenda kumwambia mzazi wake, sio?
Yes.
Au vipi ile? Sio unamwambia wa kwako kwamba nimemuona binti fulani.
Sio wa kwake, wa kwako kwanza. Fulani.
Umeona? Huo mfumo ndio umeweza kuproduce ndoa nyingi ambazo zimekuwa imara so far.
Kweli.
Sasa hayo ni maoni yake, sijui amewashauri vijana msifuate mfumo wa dating, mfumo wa dating umefeli. Umeona? Ni hoja kubwa sana ameweka hapo na ni mjadala mkubwa.
Na amesema pia wanaangalia sasa hivi, wanachoangalia ni nje. Yes.
Yes, I mean, yes.
Vijana sasa hivi kwenye hizi dating wanachoangalia ni nje.
Yes.
Wanaacha mambo ya kiroho, mambo ya familia and all the stuff.
Yeah. Yes. Yaani tunakuja kuleta familia mwishoni ambao umeshapiga dating yako huko, mshavurugana, mmechoka, mnakuja kuleta familia ili tu mfunge ndoa mkamalizie. Kwa hiyo ametoa ushauri wa vijana kuacha ulimbukeni.
Yeah.
Nadhani ameestablish mjadala mkubwa sana ambao itabidi pia tuendelee kufanyia kazi.
Exactly. Sana. Yeah.
Yeah, tutamtafuta mtu ambaye atakuja kusema vizuri. Kwa kweli.
Lakini ningetamani askofu tunampataje? Yuda umempataje askofu?
Askofu, I remember mara ya mwisho tulisema tutaenda Huruma, Morogoro.
Tumpe platform ya alizungumza hili. Yes, tulimtafuta.
Yes, I think tuendelee kumtafuta.
Tulimtafuta that time. Yeah, tulimtafuta sema that time alikuwa na ratiba nyingi za kihuduma na za kifamilia, kwa hiyo akawa amekosa muda.
Yes, yes. Yes. Yes.
Lakini hii ni hoja kubwa sana ameestablish. Hoja kubwa sana. Na nadhani mjadala ambao tukiufanya tutajaribu, tutafanikiwa kuokoa baadhi ya vijana wengi.
Huruma, unajua ni kwa nini wakati huo, wakati wa uchumba ilikuwa unaanzia kwenye ngazi ya kifamilia? Unafahamu sababu?
Kwa sababu wazazi wetu walijua mambo mengi zaidi na tuliwapa nafasi na kuwasikiliza. Kuna sababu nyingi za kifamilia, sababu za kiukoo, sababu za kikabila, za kitabia.
Yes, lakini pia unajua kwenye zile familia wanakwambia Ukitaka kumjua binti muangalie mama yake.
Wanazijua zaidi yetu sisi. Yeah.
Vizuri. Yaani ukitaka kumfahamu binti, muangalie mama yake.
Naam.
Na wanakuambia kabisa familia ile hapana.
Kwa hiyo yes, yani wale wazee walikuwa wanafahamu kabisa kwamba kwenye zile familia pale mtaani unakuta yule mama au bibi ambaye yuko pale anajua karibu watoto wote na familia zao, na anawajua mama wote wa zile nyumba na mashangazi wote. Kwa anajua kitu ambacho kinaweza kikatoka kwenye hiyo nyumba. Lakini pia walikuwa wanaangaliaga pia masuala ya magonjwa. Kwamba kuna familia ambazo utakuta wanarithi vitu fulani, labda magonjwa fulani ndio wanakufa zaidi huko, wana kichaa, wana vitu hivyo. Yes. Kwa hiyo ilikuwa unaenda unamueleza kwanza mzazi, mzazi anafuatilia ile familia kwa, hata kama haifahamu. Atafanya vyovyote kutuma watu karibu na ule mtaa kupeleleza kufanya nini ili awajue na awafahamu. Kwa hiyo ilikuwa kijana akishamuona binti akienda kuambia nyumbani, jibu litakalokuja la ndio au hapana, anapewa na sababu ya kuto kwenda kule. Okay, familia, mama ni labda biashara anayofanya sio nzuri. Automatic mzazi anaogopa, anajua kwamba binti yake atakuwa ameshajifunza vile vitu na ndivyo ambavyo anafanya. Au kule kwao ana mambo hayo tumezungumza hapa muda mfupi uliopita kwamba vitu vya ushirikina. Anaogopa kwamba bila shaka akija ataleta hivi vitu huku kwetu, kwenye familia yetu.
Kwa familia yetu.
Lakini pia wakati huo huo anaogopa labda yule binti kule kwao alipo wanawafahamu, kwa sababu si wanakulia pale pale mtaani.
Yeah.
Anajulikana kabisa huyu binti ni mvivu, huyu anafanya kazi, huyu anaweza kuwa mke, huyu hafai kuwa mke. Wanawafahamu, wanawafuatilia, huyu tabia yake hivi, huyu
Huyu mbea, huyu mchafu, au mwanaume huyu hivi ana changamoto.
huyu hivi, mwanaume ana changamoto hii, kwao ni walevi, babake mlevi na yeye alikuwa anamfundisha anakunywa. Kwa hiyo huyu akija, huyu kijana, binti yetu akichukuliwa tu na huyu, kasheshe ipo. Kwa hiyo vile ni kati ya vitu wazazi ambavyo walikuwa wanaviangalia, ambapo kwa sasa hivi hatuvizingatii. Lakini tunapofika ndani ya nyumba ndio tunakutana navyo sasa kwenye ule uhalisia. Kwa sababu kwenye mahusiano haya, hizi dating zetu huku nje, ni kuhakikishia huruma, hata kama kuna mabinti wangapi umekutana nao, hakika kwa 90% hauwafahamu. Nikwambie tu, utawafahamu utakapoishi naye. Yaani atakapofika humo ndani, kuna yule ambaye unamuona barabarani na nje, ambaye amevaa, amependeza, ametengeneza kucha, amefanya ki makeup kidogo, amekaka lipstick kwa mbali, anaongea jamani huruma, we, anacheka, very beautiful smile jamani.
Oh.
Lakini kuna yule ambaye utakutana naye sasa ukifika huko, either ni mchafu, either analala sana, either ni mkorofi, anaweza kukujibu chochote anachoamua. Yaani huyo sasa. Kuna yule halisi ambaye utakutana naye.
Mimi na maswali kwa ninyi nyote. Favi, kuna tabia ambazo ulikuwa nazo hukumuonyeshaga Dani before?
Yes. Yes.
Acha masela.
Mimi jamani nilipokuwa na Dani nilikuwa binti mpole. Wewe mimi niongee mimi. Huruma. Yaani yule kaka alikuwa yani safi, yani vizuri, yani akinikuta kwanza sisi tulikutana kanisani. Kwa alivyoniona kanisani mimi ni kuimba, ni yani hivyo neno.
Ajui hata kuongea maskini.
Yani mimi sijui, yani ni mpole mpole. Mpole, sijui kuongea. Alijua naongea. Alipomaliza sasa huyu ni mke.
Kwa nini hiyo confidence hukuwa nayo kabla? Kwa nini tumeishi maisha?
Si unaogopa utampoteza.
Yeah.
Utampoteza. Yaani kuna vitu ambavyo unajua kabisa akivijua mapema una uwezo wa kumpoteza. Kwa hiyo kama mimi naongea sana, najua naongea sana, na kipindi hicho nikawa nafanya kazi radio, nikawa na be like yani pale tu kwenye mic, lakini hivi yani wala.
Kwa sababu
Ila alipofika sasa nakutana na uhalisia. Yule wa redioni haoni ndani mzee.
yaani wewe wa radio ni mdogo sana.
Yani huyo wa redioni, yes, yule wa redioni yenyewe ni kwamba kwa sababu pia kuna TCRA na vyombo vinanisikiliza huko na nini.
Umemchuja. Kuna mwanangu mmoja ni mtangazaji, bwana. On off air. Bwana na matusi bana. Anasema hivi unawezaje kwenda hewani?
Ana confidence.
Unawezaje? Sasa kule si nipo hewani najijua. Wewe kama ulikuwa makini hivyo siku utajisahau mwanangu.
Yeah.
Utapeleka. Hamna, ndio hivyo. Kweli. Kuna uwezo mkubwa sana.
Atachomoa vitu.
Kuna uwezo mkubwa sana wa nani wa kuweka vitu ndani.
Yeah.
Yeah. Yeah, lakini nilikuwa nasema kwamba pia moja ya vitu ambavyo nimewahi kuuliza, kuhoji kwa sababu gani utamaduni huo pia. Nafikiri ni kitu ambacho pia utamaduni huo unaendelea sana Mbeya, mikoa kama ya Mbeya.
Ipi?
Mikoa kama ya Mbeya inaendelea na huo utamaduni. Ukimuona mchumba unaenda kwanza kwa mchungaji, afu unaenda kwa mzazi.
Unaenda nyumbani.
Utamaduni huo upo sana. Nimeusikia sana Mbeya.
Lakini ndio mzuri, si ndio nani anasema?
Yes, sasa unajua moja ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana niliwahi kuambiwa na wazee ni kwamba ile inasaidia pia ku keep values za community, lakini pia imani kwa ujumla.
Askofu ametuambia.
Kwa sababu lazima kuna mifumo ukienda kwa hivyo na kwamba kuna vitu kwenye jamii utavifuata ambavyo ni sahihi. Kwenye imani pia utavifuata ambavyo ni sahihi. Vitu ambavyo viko nje ya mifumo yetu hautavifanya. Kwa hiyo kidogo inasaidia kukeep hizo values. Ndio maana kuna sehemu wanakukataza bwana, hapa hapa usiende, hapa watatuulia ukoo ama watatuharibia, watatuletea pando ambalo sio zuri.
Yeah. Sasa changamoto imekuja kwamba pasta, hizo values vijana tulipoamua kupewa uhuru sasa, kwamba kwa sababu tumechanganyikana, unasafiri unaenda kufanya kazi Dar es Salaam, nyumbani ni huko kijijini Songea, mara umeenda sijui wapi, mara umeenda unakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah, exactly.
Tulipopata ule uhuru sasa wa kuchagua kutoka sehemu yoyote, hizo values ndizo ambazo tumeshindwa kuzikeep, ambazo kama tungeweza kuzikeep hata kule tunapokwenda.
Exactly.
Yaani kwamba nimefika Dar es Salaam, mimi ni mgeni ni kweli, lakini nimefika kanisani nimemwona binti, nimfuate mzee wa kanisa, nimfuate mchungaji, niongee naye kuhusu yule binti kwanza kabla ya mimi mwenyewe personally kwenda kumfuata.
Yeah. Yeah.
Kama tungeweza kufuata hivyo, I think bado tungekuwa tunaendelea vizuri. Lakini tumepewa uhuru.
Lakini pia unajua hatuulizi. Vijana hatuulizi bwana. Kisha nani bwana, kwa sababu tayari kuna tamaduni tumeamua kuziadapt, unasema ah bwana.
Match.
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi.
Bwana, tuko na mgeni wetu.
Yeah.
Muda sio mrefu tutajoin naye baada ya kupata some kind of playlist hapa.
Yeah.
Okay.
Yes, and then tutarudi naye. Mgeni wetu ni
Lile jina sasa.
jina limekaa kibongo.
Shaska.
Limekaa kama kibongo flavor hivi.
Yani jina anaitwa Shaska Makota.
Tutamuuliza kwa kweli. Shaska Makota.
Yes.
Sio AKA hiyo.
Ndio jina lake.
Ni jina lake. Jina zuri by the way. Very unique one.
Yeah, very.
Yes, piga vitu.
Na ameniambia kwamba ana mpango wa ku-release mwaka huu baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zimebaki, lakini pia alikuwa anatamani kufanya tour. Akasema kama sio kufanya tour basi atafanya something ki package cha live kingine kipya kizuri.
Okay.
So we are expecting that. Yes, nilifanya naye by the way interview kwenye Malkia wa Nguvu.
Yeah.
Yes, nikamuuliza pale, mama, vijana wanalalamika kwamba mabinti siku hizi wanawaheshimu au wanawake wanawaheshimu baba zao wa kiroho wakina Pastor Dola Kiungai kulikoni wanavyoheshimu waume zao. Akasema bahati mbaya mwanamke hakuwekwa chini ya baba wa kiroho, lakini mwanamke aliwekwa chini ya mume wake.
Ukajisikiaje sasa wewe kama ndugu muhojiji ambaye
Kwa kweli nilijisikia vizuri. Na by the way comment sasa za huko Instagramuni, kuna mtu akaandika akisema, wewe dada, bahati mbaya umeolewa, ungekuwa hujaolewa mimi ningekuoa.
Ningekuoa tena? Ilikuwa ni wish tu. Mlipost kwenye Clouds FM?
Yes, tulipost Clouds FM, yes.
Okay, that's good.
Yes, nilibahatika Malkia wa Nguvu kufanya interview kadhaa. Zilikuwa very good.
Yeah, sure.
Very, very good one.
Safi kabisa. Sasa tuna mgeni wetu ambaye amebahatika na sisi tumebahatika kuwa naye siku hii ya leo ya Pasaka. Karibu sana brother.
Asante sana bro, asante sana.
Yeah, tulikuwa tunafurahia jina lako.
Yeah.
Lilivyo jina Shaska.
Shaska.
Shaska ni jina la Kitanzania. Is it your real name or it's just AKA?
Yeah, ni jina langu la Kitanzania ila lilivyokuja lilikuja kimasiara tu. By the way, mimi naitwa Emmanuel. So tukiwa wadogo sasa tuko watatu kwenye familia. Kwa hiyo sasa kuna siku tulikuwa tunasemezana majina kulingana na mtu anachotaka kuwa. Unaona, kwa hiyo kuna dadangu mmoja akasema mimi nitaitwa Pinky. Bi mkubwa akasema oh, Pinky, Pinky utakuwa mtu wa saluni sijui na nini vitu kama hivyo. Kuna mwingine akasema mimi nitaitwa Rambo, alikuwa anapenda sana movie za Rambo. Basi akasema wewe unaweza ukaenda jeshi. Umeona, kwa hiyo mimi ikatokea tu sikujiandaa, nikasema tu mimi nitaitwa Shaska. Yaani nikafanya Shaska afu nikafanya hivi. Kwa hiyo kwa haraka haraka bi mkubwa akasema basi wewe utakuwa mwanamuziki, maana jina limekaa kiwanamuziki.
Yeah.
Na ikawa hivyo.
Pinky alikuwa mtu wa saluni, mtu wa fashion design huko.
Ehe, mambo hayo, na mpaka sasa hivi bado anafukuzia mambo yake hayo. Yeah.
Anapambana nayo.
Anapambana nayo.
Vipi Rambo?
Rambo bwana yeye alifeli. Kaingia kwenye
Ah, Rambo dream yake ya kwenda
yeye kaingia mambo ya udaktari huko ya.
Ah. Kwa Rambo ameenda kwa daktari.
Yeye ameenda kwa daktari.
Kwa kweli mazito. Okay. Na Shaska ndo wewe ambaye unafanya mziki.
Yeah. Nafanya muziki ya gospel ya.
Na mziki wenyewe ni wa gospel. Ase, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Unasali wapi brother?
Mimi nasali RBC, wanaita Restoration Bible Church.
Yes.
Ipo Kipunguni.
Kipunguni.
Yeah. Kwa mchungaji Joshua Kachari, Diamond Joshua Kachari.
Nani?
Diamond Joshua Kachari.
Diamond Joshua Kachari.
Yeah. Kachari, yeah.
Okay. Jina la pasta ni AKA?
Ni la kwake kabisa.
Ah, ni la kwake.
Yaani ndo alipewa hivyo Diamond.
Yeah, ndo ubini wao si ni kitu kama hicho ya.
Okay. Ah, kwa hiyo Diamond yule kamfuata mwenzie. Lakini sio kwamba pasta kamfuata moyo hapa.
Labda inawezekana katika mitikasi yao ya nani walikutana pa.
Akaona jina zuri akapita nalo. Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay. Kipunguni iko wapi? Unajua ni yani
Kipunguni ipo Ukonga.
ni Ukonga.
Yeah.
Favi alikuwa na anahangaika.
Ipo Ukonga, Gongo la Mboto huko.
Sana.
Yeah.
Nikasema Mapinga kule wapi au wapi?
Pastor Dola, ulikuwa unapafahamu Kipunguni?
Hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ah, okay.
Yeah.
So, mziki rasmi umeanza lini?
Mziki mimi nilianzia kanisani. Nilianzia nikiwa mdogo kabisa baada ya kumaliza darasa la 7. Sasa kuna muda ule wa kukaa nyumbani. Ndio nikawa sasa nashuhudiwa wokovu na nini na nini, nikaingia kanisani. Kuingia kanisani kitu kilichonivutia kabisa ni pale mbele watu wakianza kuimba imba.
Ndio.
Kwa hiyo ikafikia hivyo nikajifunza na mimi muziki, mambo ya vinanda vinanda. Kwa hiyo nikawa watu wakiondoka pale kanisani, mimi nabaki na vinanda najipigia mwenyewe najiimbia mpaka baadaye nikaja kuwa nimekaa vizuri. Kwa hiyo nilianzia miaka hiyo kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi na instrument unapiga instrument ngapi?
Yeah. Yeah, mimi nafanya kinanda. Pia mimi ni producer. Yeah, nafanya production.
Oh.
Okay.
Yeah, katika engo hizo. Yeah.
Okay, sawa sawa. Umeshafanikiwa kufanya albamu yote au nyimbo kadhaa za kwako?
Ni ya kwangu au ya mtu mwingine? Za kwangu mimi sijafanikiwa bado kufanya albamu, ila nimefanya albamu za watu.
Ah, okay.
Yeah.
Watu gani?
Walter Chilambo nimefanya albamu yake hii mpya ya Walter Chilambo. Hata wimbo ambao alifanya na Jux yule, mimi pia nimeshiriki katika production kwenye sehemu ya kujazia jazia mziki pamoja na mixing na mastering.
Okay. Aha.
Yeah, ili Success alofanya Jux.
Aha.
Yeah.
Saxophone.
Success.
Inaitwa sax.
Ule wimbo Success alofanya na Jux, yeah.
Ah, wimbo unaitwa Success. Okay. Ah, ulijeza okay.
Yeah.
Sawa sawa. Oh, that's good. Sawa. Hongera, hongera, ni kitu kizuri.
Asante sana. Asante sana.
Unaandika? Are you a writer of a song?
Yeah, mimi naandika nyimbo zangu mwenyewe.
Okay.
Yeah, naandika nyimbo.
Hujafanikiwa kuandikia watu?
Hapana, sijafanikiwa kuandikia watu.
Ah, kwa hiyo hii ya Walter Chilambo uliofanya ni umefanya kwenye production.
Kwenye production, yeah,
Production.
Ah, okay.
kwenye production, yeah.
That's good, that's good. Okay. Sawa sana. I really wish to listen to you.
Yep.
Lakini ninavyokuona ni kijana. Unajua mimi jamani, ninapopenda kumuinterview mtu, tamani pia nijue maisha yake kawaida anafanya nini.
Yeah.
Tofauti na mziki, labda ume specialize kwenye mziki pekee au kuna kitu kingine pia unafanya?
Kiukweli nimejikita kwenye mziki zaidi. Yaani naama tu kutoka labda sehemu ya mambo ya uimbaji naingia kwenye production hivyo.
Okay.
Kwa hiyo cycle yangu iko hapo kwenye mambo ya mziki tu.
Okay.
Yeah.
Oh, that's good. Sawa. Basi tutapata time ya kuweza kusikiliza wimbo wako na tutaweza kusikiliza.
Okay.
Wimbo ambao tunaenda kusikiliza sasa hivi unaitwaje?
Unaitwa Msalabani. Wimbo unaitwa Msalabani na upo maalum kabisa kwa ajili ya mambo ya Pasaka.
Msalabani. Okay.
Yeah.
Ulipokuwa unaandika Msalabani, what was the idea behind, yani nini ambacho kilikuja mpaka ukaona?
Kitu ambacho kilitokea ni kwamba siku ambayo nafanya beat, nilikuwa nafanyia mtu beat.
Okay.
Kwa hiyo nikapata kile kinanda cha kwanza kile, nikasikia ladha fulani ambayo mimi mwenyewe huwaga napendaga kujiimbisha ninavyopiga. Kwa hiyo wakati napiga pale nikasikia ka melody fulani ambako nikatamu sana. Nikaona hiki sikaachi. Kwa hiyo wakati jamaa ametoka kidogo nika switch, nikakihamisha pembeni, nikaweka idea yangu, nikatulia. Kwa hiyo jamaa alivyokuja tukaendelea na beat yake, nikabadilisha sasa vitu ili visije vikafanana. So baada ya hapo sasa issue ikaja idea ya wimbo. Kwa hiyo nikaanza kufikiria nifanye kitu gani.
Na kwa sababu tulikuwa katika msimu wa mambo ya mfungo na nini, kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye Pasaka? Nisielezee mambo ya msalaba na nini, kwa sababu watu wengi wanapenda kuimba nyimbo nimefanikiwa na nini, sio mbaya, lakini wanaachaga kile kitu ambacho ni cha muhimu pia kumuelezea Kristo, kuelezea ujio wake duniani.
Okay.
Unaona umuhimu wa mwanadamu sasa hivi, unajua umetokana na ile issue ya msalaba. Unaona tulikuwa hatuna uwezo wa kusogea kwenye uso wa Mungu, wala tusingeweza kabisa kupata kibali bila ile issue ya msalaba. So nikaona msalaba ni kitu kizuri cha kuishi nacho sasa hivi. Yeah.
Na unajua kukutana na Pastor Dola, wewe ni mchungaji, kukutana na kijana mdogo atuambia content ngumu ya msalaba. Unajua huyo ameokoka wewe.
Hapa nakwambia niliona msalaba ni kitu cha kuishi nacho.
Ni muhimu huyo.
Pitia na haribu watu. Unachukua uokovu unaubinafsisha, unauweka unafanya kwa wako unaishi nao.
Sasa.
Hatari sana. Okay. So tuende tukamsikilize Shaska Makota akituambia msalabani. Moja ya content kubwa sana siku hii ya leo, Pasaka tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024.
Yeah, nilikuwa inspired pia. Unajua muziki sasa hivi ni mikompa, sasa hivi inatawala tawala sana. Kwa hiyo nikasema ngoja ni switch afu nitafute kitu ambacho kinaweza kika stick kwenye akili za watu. Kwa hiyo wimbo kwa sababu umeshaenda, hakuna mtu asiyeujua.
Aha.
So nikaona ngoja ni chop chop kidogo ili tupate ladha fulani nzuri.
Wewe ni fan wa Man of God, Boaz
Yeah.
Boaz Danken.
Duncan.
Kwa kiasi. Kwa sababu unajua sisi muda mwingi tunatumia sana studio. Kwa hiyo unakosa muda wa kukaa kusikiliza wengine wanafanya nini. Kwa hiyo muda unaopata unatembea kwenye zile hits. Kwa hiyo kwa sababu wimbo tayari ulikuwa umesha hit, yani wewe umehit kila sehemu unausikia. Kwa hiyo nilipenda alichokifanya Boaz Danken.
Okay.
Yeah.
Je, wewe ni shabiki wa Jay Melody? Katika namna ya kawaida tu. Yaani sina ubaya.
Hakuna ubaya. Ni mwimbaji mzuri. Mimi ni shabiki wa kila muziki kwa sababu mimi nafanya muziki aina yote, please.
Okay.
Yeah, nafanya muziki aina yote.
Aha, okay.
Yeah.
Sawa.
Okay, kufanya muziki ya secular na kusikiliza muziki wa secular kuna affect maisha yako ya kiroho?
Yep. Hapana, kwa sababu nachokiangalia pia kinanijenga pia kwenye swala la music, kwa sababu kuna utofauti unajua, ukisikiliza muziki ya gospel, muziki ya secular, kuna ka utofauti fulani ambako ukiswitch kuweza kukusanya mawazo ya huku na ya huku unapata kitu chako kikubwa sana. Yeah. Hauwezi kuaffectiwa na kitu kama hicho, sidhani.
Mimi kwenye issue ya melodies and stuff I'm fine, lakini kwenye issue ya ujumbe unaotoka pale kwamba huku umesikiza sasa hivi Yesu astahili Boaz Danken, ghafla sasa hiyo hiyo kimepanda kitu si cha nani, sijui nini, na nyimbo za sasa hivi nyingi lugha wanayotumia pia sio rafiki pia sometimes.
Yep. Aha. Sasa aha. Sasa kitu kikubwa ni kwamba kwa sababu tupo duniani wote, yani tupo kwenye chungu kimoja.
Yes.
Ingekuwa kuna madhara Mungu angetutenga mapema kwamba bwana hao wakae kivyao, hao ni watu ambao hawataki kusikilizwa na hawa ambao ni special.
Yeah.
Lakini tuko kwa sababu tuko pamoja na tunapishana nao kwenye madaladala, tunaishi nao, ni watu ambao ni ndugu zetu, yani wale ni familia yetu, ni watu ambao tunatakiwa kushare nao kwa sababu tunavyoingiliana nao ndipo tuna uwezo wa kubadilishana.
Yeah.
Sasa wewe uwe na kitu ambacho unaweza kuwaachia, sio kukipokea. Yeah, kwa hiyo ukikubali kukipokea kitakubadilisha, kwa sababu ni ukweli kabisa vitu vile vina nguvu, yani mazingira yao nachukia sana kusema hivyo, lakini inaonekana kama tunawatenga tenga fulani, lakini kuna nguvu kwa sababu hizo nguvu mbili zinavutana, nguvu ya giza na nguvu ya nuru vinavutana, na tunaamini kwamba maneno yao labda nini ndio inaashiria nguvu za giza.
Okay.
Sijui labda mchungaji unaweza kutusaidia katika hilo, lakini
Ni ngumu haya mambo kuongea na ukawa fair. Unajikuta tu umekuwa offended fulani hivi.
Sure.
Kwa hiyo yani ni hivyo yani.
yeah.
Ila producers mnasumbua sana bana.
Kwa nini?
Mnasumbua sana. We inachukua muda gani kutengeneza mziki, kuingiza vocals na kufanya mixing na kutoa kabisa?
Mastering. Pale inatokana na ubizi wa mtu, lakini kwa sababu
Yaani mtu akija wewe unamwahidi siku ngapi, baada ya muda gani unampa kazi na kweli una deliver?
kiukweli kwa upande wangu mimi huwaga ni siku mbili siku moja.
Na inategemea pia na ubize ambao nipo nao. Kama ikitokea labda niko busy na album ya mtu ambaye anatakiwa itoke labda wiki hiyo, lazima kutakuwa na kamuda kidogo. Kwa hiyo unampa mtu
Kwa hiyo nikija kufanya kazi bwana, baada ya siku 2 kazi ninayo mkononi.
na kupatia kazi yako kabisa.
Na sija kwenye gospel sijasikia sana samples zikitumika sana. Inatokana na nature ya mziki wa gospel wa Tanzania au ni nini haswa ambacho kinazuia hiyo samples kutumika? Kwa sababu naona kama ina sometimes huwa inaongeza value kidogo kwenye mziki, yani inautofautisha kidogo.
Samples ukimaanisha labda kuchop nyimbo ya mtu au?
I don't know. Kuna materials najua huwa wanazitoa, I don't know, for free, sauti and stuff. Kwa hiyo kuna zile samples ambazo zinachomekwa katikati ya mziki.
Aha, labda ukizungumzia sample kwa production unazungumzia zile kwa mfano percussions hizi, ndio inakuwa na maana hiyo kwamba kuna kwa mfano kama ukisikia kiki labda snare sini zile tunaita samples. Kwa hiyo waga inategemea na mziki, aina ya mziki, kwa sababu mziki ni culture unajua.
Okay.
Kuna mziki ukitumia hautakiwi kuweka makiki ya mazito yale yaliyojaa, unabidi uweke kiki fulani iliyopoa poa, snare fulani ambayo inahamasisha huo mziki. Yeah.
Okay. Sawa sawa. So what's your dream, brother? Umetoa wimbo mzuri, of course umeusikia, lakini ni wimbo mzuri unaweza kuishi, lakini mara nyingi huwa ni seasonal songs.
Yeah.
Nyimbo ambazo kwenye Pasaka ndo zitapigwa sana.
Yeah.
Baada ya hapo sasa tumtegemee vipi Shaska?
Kiukweli hii ni safari, alafu najua uzuri ni kwamba Pasaka zinaendelea tu mpaka tuondoke duniani. Kwa hiyo kama ukifanya vizuri mwaka huu, Mungu akinipa kibali hata mwaka ujao unaweza ukarudiwa tena, inaweza ikawa na hit, umeona.
Of course, tutafanya.
Kwa hiyo dream yangu ni kwamba kuendelea mbele. Baada ya wimbo huu utafuata wimbo mwingine. Kuna kibao kimeandaliwa kizuri kabisa ambacho tunaweza kuishi nacho kuanzia mwezi wa 5 pale.
Okay.
Yeah, lakini huu hapa naupa kama miezi kadhaa uendelee kidogo kuishi.
Safi.
Yeah.
Safi kabisa. Tunakupataje bwana kwenye mitandao?
Mimi napatikana kwa jina la Shaska Makota kwenye mitandao yote natumia jina moja hiyo, Shaska Makota, na kwenye production natumia kama Owe.
Owe.
Hiyo sign ambayo umesikia mwanzoni hapo Owe.
Oh. Okay. Safi kabisa.
Yeah.
Kwa vijana unawafanyia ni watu wa gospel, sio?
Nafanya muziki yote mimi. Yeah, nafanya muziki.
Aha, as a producer.
Yeah.
Safi kabisa. Pastor Dola, tunakupa mshirika ambaye ni producer wa ngoma za, na tunaomba upokee fungu la 10 na umuombee baraka kwenye kazi yake.
Hakuna shida, hiyo imeisha mkuu.
Pastor, utapokea fungu la 10.
Kabisa. Why not?
Fungu ataongea.
Yeah. Oh yeah, I do.
Kabisa, kabisa.
Na kama kuna nani unatuambia, maana sisi ni vijana tunakuwa, inawezekana kuna mitazamo ambayo tunayo, lakini kumbe tunakosea. Kwa sasa nini wachungaji ambao mmetutangulia?
Binafsi mimi sioni shida kama nisivyokuwa mchungaji. Binafsi mimi naona sioni shida yoyote kwenye hilo, kwa sababu tuko hapa na sisi. Kuna muda matangazo nimefanya XXL juzi nimefanya, nimepewa mention ya mzigo mmoja niupige.
Asubuhi, jioni.
Nikaanza kutetemeka.
Mfano mimi huwa natolea mfano kwenye issue ya duka. Unakuta labda tufanye wewe ndio muuza duka sasa. Upo pale mtaani. Je, yani hata lio la kwako, lakini je utawauzia watu ambao wameokoka peke yao?
Umeajiriwa.
Unaweza ukamuuzia mtu afu kumbe ni jamaa anakula hapo ili aende akapiga issue ya ujambazi somewhere, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ukijichukulia hivyo unaweza ukajikuta umehamasika kwamba mimi pia nimeshiriki kile kitendo cha nimempa chakula na ameenda kufanya hilo tukio, umeona? Kwa vitu kama hivyo, wakati wewe unauza hujui huyu anayekuja kununua ni mchawi au ni nani, na unamuuzia na anaenda anatumia kwa matumizi yake na anashiba.
Yeah.
Yeah.
Shaska, unakutana na changamoto gani?
Zaki.
Maisha.
Mimi nafikiri mambo ya utafutaji.
Ya, kwenye fedha kusaka to.
Kibunda, kibunda.
Okay.
Okay.
Yaani hapo ya nina mke.
Umeoa? Wewe?
Whoa. You look young, man.
Na mke.
Blaza, umewashinda wengi blaza.
Kaka, hii huduma bila mke utoboi. Nakwambia.
Safi, safi, asante sana kwa kusema hivyo.
Oh.
Huruma! Huruma!
Kwani mimi mwimbaji? Mimi sina mambo uimbaji. Ya nini? Ya nini?
Unahusika 100%.
Okay. Tulikuwa na topic hapa na ilikuwa inahusiana na masuala ya mahusiano.
Yeah.
Mke wako mlikutana wapi?
Kanisani.
Wow.
Yeah, kanisani.
Okay, mna miaka mingapi?
Kwamba mkutana kanisani ndio you are safe sasa.
Nilikuwa namfundisha kwaya, nilikuwa namfundisha kwaya.
Hapana, sijasema huruma hivyo.
Okay.
Yeah.
Alikuwa anamfundisha kwaya.
So mlikuwa mnaimba pamoja?
Yeah. Mimi nilikuwa mwalimu wa hiyo timu.
Okay.
So nikavutiwa naye binti, mambo yakaanza kwa wazee.
Mwalimu tena.
Hatua ya kwanza ilikuwa ni kufanyaje?
Hatua ya kwanza yani kwamba
Baada ya kumuona sasa.
Na
aha,
Ndio yule pale.
ukasema
binafsi kwanza sikuanza eti kwa wachungaji, si nilimfuata kwanza yeye mwenyewe bwana, kwa sababu unajua haya matukio unaweza ukaenda kwa wazee alafu ukaja kukutana na jini moto wenyewe wanasema, likakutesa huko ndani, ukaja kujuta ulichokifanya. Unaweza ukajikuta unamlaumu mchungaji, unamlaumu babako, unamlaumu kila mtu ya.
Yeah.
So mimi nilianza mwenyewe kwanza kuongea naye, nikakaribiana naye, yani kwamba kujua tabia zake na nini, umeona. Alafu baada ya muda ulipofikia tukaingia kwenye taratibu zinazofuata.
Mna miaka mingapi kwenye ndoa?
Yes, sasa hivi mwaka wa 5.
Oh.
Huyu jamani. Huyu jamaa alioa akiwa mtoto. You're still young, man. You look young.
Ngoja, sikuulizi umri. Ni ulioa ukiwa mdogo au ni kwamba mwili wako pia ni no?
Mwili wangu, yani mwili wangu ni wa wale vijana wa vijijini wale hawakui haraka. Ugali ule uliotulea ndo changamoto.
Basi mimi nashukuru Shaska.
Tungekuwa issue ya mayai tungekuwa sasa hivi ningekuwa kama brother Huruma pale.
Kaka Huruma umegundua kwamba ni mkubwa.
Nisamehe bure.
Kila mtu anajua kijana ananionea. Wala mimi sina mashaka na hilo. Okay.
Yeah.
I said tunakushukuru sana. Thank you for sharing with us the life story of yourself.
Asante sana. Asante sana.
Na asante, haiba nzuri bwana.
Nashukuru sana.
Umetuchekesha, umetufurahisha, umekuwa honest with your own life. Asante sana. Karibu sana Sasa Gospel Tracks, hapa ndo nyumbani kwako.
Yeah. Asante sana.
Kwa hiyo jisikie huru next time, au vipi?
Binafsi nashukuru sana kwa hii nafasi. Nasema asante sana kwa nafasi hii. Alafu pia nirudishe shukrani kwa dada yangu Rosa. Ndio ameni connect na hii kitu. Isingekuwa Rosa hii ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana binafsi.
Yeah.
Okay.
Kubwa sana. Yaani nyinyi wenyewe mnajua kwamba huko mtaani ni balaa. Kwa hiyo mimi kwangu imenipa kujisikia vizuri sana.
Funguliwa dunia.
Rosa mlikutana wapi?
Na Rosa nilikutana naye kupitia rafiki yangu mmoja anaitwa Amani Madebe.
Rosa mlikutana wapi? Okay.
Yeah, Amani Madebe, wao ni marafiki wa muda mrefu. So na mimi nikaingizwa kwenye cycle ya urafiki.
Aha.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Asante sana bwana.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Pasta leo.
Leo ni Pasaka bwana. Alafu Favi.
Tumejizuia sana kula nyama muda mrefu.
Yaani hii wiki tunaambiwa oh usile nyama pasta.
Turuhusu tukazibutue.
Juu ya hilo nafikiri ni utamaduni tu. Wengine tunakula nyama, wengine hawali nyama. Hakuna anayekosea. Wote tuko sahihi.
Haya, leo kuna nini
Leo wala sitoi kitu kikali.
kwenye code?
Ni kawaida tu kwamba huu mwezi ndio mwezi wa kwanza ambao unapaswa kuitwa mwaka wa Kiyahudi. Yaani pale walipoambiwa kwamba wakati wa Pasaka Mungu akawaambia kwamba huu ndio utakuwa mwaka wa kwanza kwenu. Kwa hiyo wako mwaka mpya sasa hivi. Na ndio ulipaswa uwe hivyo.
Okay.
Yes, kulingana na Wayahudi jinsi walivyoagizwa na Mungu. Yes, hiyo iko kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka pale 2.
Yaani kuna kitu kimenihuzunisha. Yaani kuna mtu amenitumia ujumbe, Emmanuel Basha, nimeona. Amenitumia ujumbe, alafu nataka kufungua simu ikazima hapo. So you can feel how I feel now.
Pole pole sana.
Yeah, kwa hiyo nimeshindwa kufungua Biblia, nimeshindwa.
Kutoka ngapi?
Naomba Favi ufungue.
Kutoka 2:12.
Okay.
2:12. Kwa hiyo huu ni mwezi ambao unaitwa Abib ama Nisan.
Alishawahi kuzungumzia nani yule alitufundisha mwezi wa Habib. I think ni Pasaka sio ya mwaka jana kama sikosea. Anaitwa nani yule mtumishi?
Rafiki yetu.
Yes, yule alikuwa na mwandishi wa vitabu mzuri sana.
Okay. Yeah.
Kutoka 2:12 nasema basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu akampiga Misri yule akamficha. 2:12.
Na 13:4.
Okay. Kutoka 13.
13, yes, 13 mstari wa 4.
Okay. Inasema ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi Nchi hiyo aliyowapia baba zako kwamba atakupa wewe ni nchi imiminikayo maziwa na asali, ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu kwa Bwana.
All right.
Mikate isiyochachwa italiwa katika siku hizi 7. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu isionekane kwako ndani ya mipaka yako yote. Nawe utamwambia mwanao siku hiyo ukisema, ni kwa sababu ya hayo Bwana alionifanyia hapo Misri, hapo nilipotoka Misri. Nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uwezo. Kwa hiyo utaitunza amri hii kwa wakati wake, mwaka baada ya mwaka.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwezi wa Abib bwana ni mwezi ambao ni kuanzia mwezi wa 3 mpaka kwenda mwezi wa 4 pale. Kwenda mpaka mwezi wa 4 ndio mwezi wa Abib, ambao sasa Pasaka walivyokuwa wanasherekea ndio hiyo sherehe ni kuanzia ni siku 7 kabla. Kwa hiyo hitimisho, si mnakumbuka hata Yesu mwenyewe alienda kwenye alisherekea siku ya Pasaka. Yes, lakini yeye akawa Bwana sasa wa Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ilikuwa nafikiri tunafahamu wote ni kwamba waliagizwa, Musa aliagizwa kwamba ili wale watoto wazaliwa wa kwanza wasife. Fabio, utanifungulia kitabu cha Esther 3:7. Nafikiri inaeleza vizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo walipokuwa walivyochinja kondoo, kila nyumba walivyochinja kondoo, kwa sababu zilikuwa ni familia kubwa kubwa sana. So wakaweka kwenye miimo ya milango ili malaika wa kifo atakapopita wasife. Kwa hiyo ndio ikawa Passover, ina maana kwamba anapopita juu akikuta ile damu ya mwanakondoo, ile familia mtoto mzaliwa wa kwanza hafi. Kwa hiyo baadaye ndio ikabidi sawawe wanasherekea kwa alama ya ukombozi. Ya ukombozi. Kwa sasa Yesu alipokuja kutukomboa, hatusherekei tena kwa muundo wa kupaka damu, kwa sababu yeye ndiye aliyemwaga damu ambayo ilikuwa ni wanasema haina hatia na ikatukomboa kutoka kwenye kifo. Kwa Esther 3:7.
Esther 3:7, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndipo mwezi wa Adari.
Sawa sawa. Kwa hiyo umesikia ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kulikuwa Nisani.
Hisani, nimesikia maneno matatu.
Yes.
Nimesikia mwezi wa kwanza, nimesikia hisani, nimesikia Habib.
Yes, Abib na Nisan ni kitu kimoja.
Okay.
Nafikiri ni lugha tu tofauti.
Okay.
Lakini kulikuwa kuna mambo matatu ambayo wanafanya, ambao hitimisho ilikuwa ni Pasaka.
Ndio. Ndio.
Kuna wanatumia mikate isiyotiwa chachu, hiyo ilikuwa ni sherehe, lakini pia kuna mazao ya kwanza, the first fruits, yalikuwa pia yanatolewa kwa kipindi hiki hapa hivi.
Ndio. Okay.
Yes, kwa hiyo Pasaka ndivyo jinsi ambavyo imepatikana.
Sawa sawa. Powerful, powerful, powerful revelation. Asante sana Pastor Dola kwa kuifanya hii Pasaka yetu kuleta maana kwa kurejea kwenye vitabu vya imani, yani Biblia katiba yetu kuu ya kwenda mbinguni.
Yeah. Kabisa. Yes.
Kwa sababu hitimisho hapa ni lazima tuhakikishe wote ambao tuko asubuhi ya leo, of course, na wote wanaotusikiliza kwamba unapata hatima ya kwenda mbinguni, au vipi?
Yes.
Yes.
Yeah.
Yeah, muhimu sana. So Jumapili yetu imeisha, naona muda umetuishia. Tutamaliza of course na wimbo mmoja, lakini ratiba yako ni ipi dada Fafi baada ya kutoka?
Okay, baada ya kutoka hapa mimi naenda church. Baada ya church nitaenda nyumbani, na nikitoka nyumbani nitakuwa nafanya maandalizi ya kuelekea kwenye harusi ya rafiki wa mume wangu.
Aha.
Yes, so tutaenda harusini, yeah.
Oh. Okay, sawa. Wewe na mume wako mtaenda harusini.
Yes, mimi pamoja na mume wangu.
Sawa, sawa. Asante. Ndugu yangu Pastor Dola.
Mimi bwana leo naenda kanisani pale kwa Askofu Kameta.
Ndio.
Tuko na mweka hazina mkuu wa TAG Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tuna semina pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tunapokea bwana kutoka kwa Bwana.
By the way, Pastor Dula, kati ya kitu kimoja ambacho alini disappoint sana ni kutokuwepo Dar es Salaam wakati wa Valentine.
Okay.
Yeah, Valentine mimi nitaisema kwa sababu sifanyi tena. Nilikuwa nimempigia mke wa Dula, nikampigia mke wa Timo, na nikawaomba kwamba ile Jumapili ya Valentine, ilikuwa Valentine next week, ile Jumapili ya nyuma yake kidogo, tulikuwa tuwafanyie surprise hapa. Yes, tulikuwa aje mke wa Dola aje na mke wa Timo.
Naam.
Yeah, lakini ndio hivyo sasa imefika ndugu yetu Dola hayupo.
Maokoto. Mwamba yuko kwenye kasi nyingi kutafuta maokoto.
Yes.
Niliumia sana.
Uliumia sana. Siku hizi wanasema nililia sana. Nimelia sana. Ukalia sana.
Sana sana.
Hatari sana. So, pole bwana.
Yeah.
Pole sana Favi.
Yeah, thank you.
Kwa hiyo changamoto ya
Yaani saa hizo nilikuwa nakimbizana na makamera tu. Saa hizo nilikuwa nakimbizana na makamera tu kumulika watu.
Okay, mimi nikitoka hapa sasa hivi of course na nitaenda kanisani, nikitoka kanisani nitaenda Leaders Club. Of course, Pastor Tony leo anapiga dude pale Leaders Club.
Oh. Okay. All right.
Na Atakuwa na Gwamaka.
Nimeona na Gwamaka atakuwepo.
Leo ni celebration. Kwa hiyo lazima shangilia ziweze kuimbwa sana.
Kabisa.
Kwa hiyo kuanzia saa 8 9.
Yeah.
Saa 8 saa 9 nadhani dude litaenda hapo mpaka saa 2 usiku kwenda kumalizia Pasaka na kucelebrate Pasaka.
Okay.
Wimbo ambao tunaenda kumaliza nao ni wimbo wa ndugu zetu kutoka Ndoto Worship.
By the way, wakati unapiga hiyo nimekumbuka wale VVC ambao walikuja hapa tukaenda wameachia ngoma yao ya kwanza wakiwa na Agape.
Yes. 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 Agape.
Yes, kama unakumbuka kuna ngoma ambayo waliifanya na Agape pale live. Ilikuwa muda umeenda.
Nakumbuka.
Asubuhi. Yes, wameiachia. So nimekumbuka wao.
Kabisa.
Yeah.
Yes, so tukamaliza na wimbo unaitwa You Are Free. Uliimbwa na Ndoto Worship Group ambapo ni kundi la waimbaji wanaimba gospel kutoka kwenye linafahamika kama Ndoto Worship.
Okay.
Yes.
Nimeshtuka. Ndoto Worship You Are Free yani ni nyimbo ni wa Bongo.
Yes. Yes, ni wa Bongo.
Okay.
Kundi linaitwa Ndoto Worship Group.
Ndoto. Kwa nini ndoto?
Sawa, Ndoto. Ndoto kwa sababu wana ndoto, they have a dream.
Okay.
Yeah.
So they call dream.
Yes.
Dream. Okay. Sawa.
Yes. Yes, wanaitwa Ndoto.
Kiswahili kidogo
Imekaa vizuri. Tena wewe ndoto ni nzuri.
Yes.
Yes, wewe ukiambiwa una ndoto.
Ndoto natamani nijue yani why walijiita ndoto.
Basi tutawaalika, tutatafuta mawasiliano, tutawaalika.
Ndoto.
Wimbo unaitwa Now You Are Free.
Yeah.
Ni wimbo maalum kabisa kwa sababu ya Pasaka.
Okay.
Na ukizingatia leo tumewekwa huru.